Bwana, leo Yanga alikuwa uwanjani Benjamin Mkapa, ndipo ambapo kimeenda kuhappen na Yanga ameenda kukutana na kichapo cha goli 2-0. Al Hilal akiondoka na ushindi wa goli 2 huku Yanga akiondoka na sifuri yake. Wengi wamekuwa wakilaumu, hasa mashabiki ambao wameonyesha kuchanganyikiwa kabisa kutokana na kinachoendelea. Sasa hii ilikuwa Prince Dube Day na ilikuwa ni motisha ya kufanya Prince Dube achangamke na yaone kwamba okay, ni siku yangu, lakini wengi wamesema kwamba hii ilimuongezea pressure Prince Dube. Ukiangalia performance yake uwanjani ilikuwa ni ya hatari sana sana sana, lakini yote ni 9 10 ni hili swala la Yanga kufungwa mara tatu mfululizo katika mechi zote ambazo amezicheza hivi karibuni, Tabora Effect ikiwa ndio neno kubwa. Baada ya kuchapwa tatu na Tabora, basi imekuwa mambo ndio yameharibika kabisa. Sasa semaji la CAF ameona hili nalo linipite, hapana, si kweli. Basi ameweza kutema cheche na kuwasema Yanga kwamba hawa washikaji leo wameliaibisha taifa. Wakati huo huo wametumia nafasi hiyo kuwahamasisha wana Simba kwenda uwanjani. Huyo hapa semaji la CAF mwenyewe akizungumza.
Na Simba usibaki nyumbani, taifa linakuhitaji. Na wale wote ambao wamelitia taifa aibu, kwa kweli
Pole kaka, pole sana.
Nalia, nalia, nalia.
Pole. Pole sana. Pole.
Jennifer Mgendi ya baba.
You are.